Mimi naitwa Gabriel Mwakagenda, ni katibu wa mbunge wa jimbo hili la Rungwe, Mheshimiwa Antony Mwantona. Lengo hasa la kukutana nanyi, nataka nitoe kwenu mrejesho wa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kama mnavyojua, Mheshimiwa mbunge ni mwakilishi wa wananchi, na hapa karibuni tulikuwa na bunge la bajeti ambalo lilikuwa linaendelea na kulikuwa na mambo mbalimbali ambayo kama mwakilishi wa wananchi wa Rungwe Mheshimiwa mbunge ameweza kuyajadili huko, lakini anataka kutoa mrejesho wa nini ambacho ameweza kukijadili akiwa huko bungeni. Lakini jambo la pili ni swala zima linalohusiana na michezo ndani ya wilaya yetu hii ya Rungwe. Nikianza na hilo jambo la kwanza la mrejesho, baada ya kuisha kwa bunge la bajeti, Mheshimiwa Mwantona anarudi tena bungeni kwa kishindo kwa ajili ya kufanya ziara. Mtakumbuka Mwantona alianzisha operation ama utaratibu wa kufanya ziara ilizoeleka huko nyuma kwamba wabunge wanapofika anaweza akazunguka akafika makao makuu ya kata akaongea na wananchi, lakini yeye alikuja na mpango mkakati ambao tuliupa kauli mbiu ikisema operation kijiji kwa kijiji, ambao aliweza kutembelea kata 8 kwa awamu ya kwanza na zaidi ya vijiji 36. Lakini sasa anakuja kwa nguvu mpya kuendeleza ile ziara ambayo sasa tumeipa kauli mbiu inasema operation kijiji kwa kijiji phase 2, ambayo anatarajia kuianza tarehe 11 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2024. Na awamu hii Mheshimiwa mbunge atatembelea kijiji kwa kijiji, atazunguka jumla ya kata 12, na ndani ya hizo kata 12 atatembelea vijiji zaidi ya 42. Sasa naomba nizitaje hizo kata. Atatembelea kata ya Matwebe, kata ya Masukulu, kata ya Bujela, kata ya Masoko, kata ya Ilima, kata ya Mpuguso, kata ya Kisondela, kata ya Malindo, kata ya Rufingo, kata ya Iponjola, kata ya Kimo na kata ya mwisho itakuwa kata ya Kiwira. Na ndani ya hizo kata zote nilizozitaja 12 kwa awamu hii ambayo tunaita kijiji operation kijiji kwa kijiji phase 2, atavifikia zaidi ya vijiji 42. Na nini sasa anaenda kukifanya huko Mheshimiwa mbunge? Kama nilivyosema kwamba anaenda kutoa mrejesho kwa wale anaowawakilisha wananchi juu ya nini ambacho yeye kama mwakilishi wao amekifanya tangia bunge hili la bajeti lianze. Ndugu zangu, sisi kama jimbo la Rungwe, ndani ya hili bajeti, hili bunge la bajeti lililopita, tumebahatika kupata miradi mikubwa miwili ama mitatu nitaisema. Moja, tumebahatika kupata fedha shilingi bilioni 5.3 kwa ajili ya ujenzi wa soko kubwa la kimataifa la ndizi linalojenga kata ya Kiwira. Na kwa takwimu kwamba kwa historia hii wilaya ya Rungwe, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, jimbo letu la Rungwe ama halmashauri ya Rungwe ina jumla ya wakazi 273,536, na katika hiyo idadi 90% ya wanarungwe ni wakulima wa ndizi. Na kumekuwa na changamoto kubwa sana ama kilio kikubwa sana kwa wananchi wa Rungwe kuhusu kukosa thamani kwa zao la ndizi. Sasa changamoto ilikuwa ni nini? Changamoto ilikuwa ni kukosekana kwa soko la uhakika, kwa sababu ni kweli wakulima wanalima. Sasa baada ya kulima wanapeleka wapi? Kulikuwa na watu ambao kweli walikuwa wanapita humo vijijini ambao ni madalali wanapita wanasafirisha, na soko kubwa kwa Rungwe ilikuwa ni Dar es Salaam. Sasa ujio wa hili soko ndani ya wilaya yetu ya Rungwe, ndani ya halmashauri yetu ya Rungwe, ndani ya jimbo letu hili la Rungwe linaenda kuwa mkombozi mkubwa sana, kwa sababu mwananchi sasa atakuwa na uwezo wa kufikisha bidhaa yake sokoni yeye moja kwa moja. Lakini pia hili soko, uwepo wa soko utasaidia sasa kwenda kuongeza thamani ya zao la ndizi. La pili, uwepo wa hili soko kwa wananchi wa Rungwe tunaamini kwamba bei itapanda, na kama bei itapanda manake ni moja kwa moja mkulima anaenda kunufaika na zao hili la ndizi. Lakini pia tunaamini kwamba uwepo wa hilo soko, kwa sababu itakuwa ni soko la kimataifa, kutaongeza pia mzunguko wa fedha ndani ya halmashauri yetu ya Rungwe, na kusaidia pia halmashauri yetu kuweza kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato. Lakini pia uwepo wa hilo soko tunaamini kwamba sasa unaenda kufungua fursa za mwananchi wa Rungwe yeye moja kwa moja sasa kuweza kuyafikia masoko ya kimataifa. Mtakumbuka kwamba kwa Rungwe hii tunapata wanunuzi kutoka nchi jirani, nchi kama Zambia, Botswana, Kongo wanakuja hapa. Sasa ujio wa hili soko la kimataifa tunaamini kabisa utaenda kufungua sasa fursa kwa wananchi, mwananchi mmoja mmoja wa Rungwe na yeye sasa kwanza kutoka Rungwe kwenda nchi zingine za jirani kwa ajili ya kwenda kutafuta masoko huko moja kwa moja, kwa sababu wanaenda sasa kutengeneza network, wanaenda kutengeneza connection na hao wanunuzi watakaokuwa wanakuja kutoka nchi zingine za jirani. Sasa ndani ya hili soko la kimataifa kutakuwa na vitu gani? Moja, kutakuwa na jengo la kuhifadhia mali mbichi maarufu kama cold room, ambayo sasa kabla sasa mali hazijaweza kusafirishwa kutakuwa na uhakika wa kuweza kuzihifadhi mahali kwa ajili ya kabla ya kwanza kuzisafirisha. Lakini pia tutakuwa na taasisi za kifedha za kimataifa. Kumbuka nimesema hili ni soko la kimataifa. Sasa tunaenda kuwa na taasisi za kifedha za kimataifa. Kwa hiyo tunaamini pia kwamba hata kupitia hili soko sisi kama wananchi wa Rungwe tunaenda pia kupunguza huo uhaba unaoitwa uhaba wa ukosefu wa dola ndani ya nchi yetu, kwa sababu tunaamini kwamba hata wale wafanyabiashara kutoka nchi jirani watakuja na hizo fedha za kigeni. Lakini pia tutakuwa na hoteli za kimataifa ndani ya hilo soko. Tutakuwa na migahawa yenye kiwango cha kimataifa. Tutakuwa pia na maegesho, tutakuwa na majengo ya utawala. Kwa tunaamini sana kwamba kupitia ujio wa hili soko kweli linaenda kuwanufaisha wananchi wa Rungwe. Rungwe inayokuja ya miaka 5 ijayo sio Rungwe ambayo tunaiona kwa sasa, kwa sababu sasa tunaenda kuwa na mwingiliano mkubwa sana wa watu.
Jina nitambuliwe kama Stefano Mwamakombe, ni mkazi wa kata hii ya Kiwira. Katika swala hili la ujenzi wa soko la kisasa au soko la kimataifa, kama wafanyabiashara wa mahali hapa tumelipokea vizuri tena kwa moyo wote. Tumefurahishwa na ujio wa soko hili la kisasa. Tumeona tumesumbuka kwa muda mwingi kulingana na kipindi cha masika, tunapata tabu sana, hususan pia na namna ya kuhifadhi zao hili inakuwa pia ni shida. Kwa ujio wa soko hili tunaona pia kutakuwa na uhifadhi mzuri wa soko uhifadhi mzuri wa zao hili la ndizi, kwa maana zitakaa katika ubora wake pasipo kuharibika. Pia ujio wa soko hili la kisasa litaongeza tija kwa wafanyabiashara, na si kwa wafanyabiashara tu, pia kwa serikali.
Mimi naitwa Mary Hamisi Makamba, mkaji wa KK. Mimi nilivyosikia hizi habari nimefurahi sana, kwa sababu haya ni maendeleo ya nchi yetu, na soko litakuwa vizuri, tutakuwa hatuchafuki, matope yataisha.
Tuliyokuwa nayo hapa Kalasha kulikuwa na maji mengi kipindi cha mvua. Kwa kipindi cha kiangazi kweli tunakuwa vizuri, lakini kipindi cha mvua tunateseka sana. Mara ndizi zinakuwa kwenye matope, mara wateja waziache zimechafuka. Lakini tumefurahi mkitujengea hili soko, tutakuwa vizuri na wateja hawatatusumbua tena.
Naitwa Zefania Batoni Kimemba, ni mkazi wa KK, ila nafanya biashara hapa, nafanya biashara ya nyama, nauza nyama pale. Kusema kweli, mimi mwenyewe alivyotuletea hizi taarifa nifurahi sana, maana kipindi fulani mvua ikinyesha hapa magari anajinasa sana pale katikati pale, walikuwa na maji yamejaa kabisa, eneo linakuwa chafu kweli, kiasi cha kwamba wafanyabiashara wanashindwa kupata faida, wanashindwa kunufaika na soko hili. Kwa hiyo tulivyosikia hizi taarifa tulifurahi sana, tunaipongeza serikali ya Mama Samia.